Naam, ni Baraka1 TV ambayo unasikiliza. Tuko saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira ya Afrika Mashariki, tarehe 13 mwezi ni wa 7 2025. Mimi ni Rajabu Wakili Kabonga, the one and only town DJP. Niko na kurushia haya matangazo. Walikale Wazalendo wameweza kupigana na magaidi wa M23 na kuweza kuwapiga kisha kuwarudisha kule ambako walikuwa wametokea. Ukiachana na Walikale, pia maeneo ya Kivu ya Kusini na kwenyewe Wazalendo pia wamepigana na M23 maeneo ya Kasheke pamoja na Buzunga, huku raia ndio wakikosa makazi na kukimbia ovyo ovyo. Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yataka maelezo kutoka Uganda, kwa nini umefungua mpaka wangu mimi Kongo na wewe wakati tulifunga huo mpaka na kusema kwamba jinsi M23 ba terroriste ndio biko pale, hatutafungula ile mpaka. Jua nini unafungua huo mpaka? Haya, nahitaji maelezo. Serikali ya Kongo imejia juu serikali ya Uganda kwa kuogopa ambayo yanaweza kutokea ama kuvunjwa kwa mkataba wa UPDF na FARDC. Uganda inasemekana kwamba imemkamata Thomas Lubanga ambaye ni muasi alianzisha kundi la magaidi huko Ituri. Na serikali ya DRC vile vile pia imeweza kuinyoshea kidole M23 ikisema kwamba M23 iko na jiprepare juu ya kuivamia Uvira. Karibuni sana, hayo ndio ambayo tutakwenda kuyajadili sasa hivi. Usikose kushare, kusubscribe pamoja na kulike Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, una like na kufollow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza unapata hizi habari zetu kila wakati. Na pia usisahau kwamba Operation Saidia Muzalendo bado iko inaendelea. Kama hujaungana na operation hii ama tayari umekwisha kuungana na operation hii, tafadhali tumia nafasi hiyo ili tuweze kuwasiliana kwa sababu ya kujua tunaanzia wapi, kuwasupport ndugu zetu waza waza ambao wanajitolea kwa ajili ya kutwangana na M23. Yes, tuanze kuzungumzia kuhusiana na vita ambayo imefanyika hizi siku tatu hapa kati ya M23. Licha kwamba tumesaini mikataba CCLF vitu gani Washington, discussion ziko Doha, lakini gisa wazalendo walisema kwamba si mikataba haituhusu, kijezo tutafanya sisi ni kuendelea kutwangana tu, maana hawa jamaa wana akili mbovu sana, ni lazima tuwapige ili tuonyeshe heshima. Na hilo litafanyika. Litafanyika na liko linafanyika. Magaidi wa M23 walikwenda kuvamia ngome za wazalendo maeneo ya Mitembe. Mitembe iko mu groupement ya Kisimba mu territoire ya Walikale, jimboni Kivu ya Kaskazini. Lakini walichokipata kule kilikuwa ni kipigo stahiki, na hivyo kukimbia kurudia tena maeneo ya Iula ambako walikuwa wametokea. Kipigo hicho kimefanya wazalendo kuendelea kucontrol maeneo mengine, kwa sababu jinsi walikuja wakakungutwa, na sasa hivi wazalendo wamesogea mpaka maeneo ya Iula. Kwa hiyo walichokitafuta ndio hicho wamekipata. Iula muda wote tutaikamata, kwa sababu nguvu ambazo ziko pale za waza waza zinazidi kuongezeka, na huku serikali pia ikiwa inashirikiana vizuri sana na wazalendo. Ili hatutakuwa tunalizungumzia bla bla, lazima tu tunawaambia watu wao wanajua kwamba kunaendelea hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Hiyo ni habari ya kwanza ambayo ilifanyika huko maeneo ya Nord Kivu. Kwa upande wa Sud Kivu, mapigano yalifanyika maeneo ya Kasheke pamoja na Buzunga. Hizo hizo tarehe 10, 11, 12, mapigano yalitokea tena kati ya wazalendo dhidi ya magaidi wa M23 ndani ya vijiji vya Kasheke pamoja na Buzunga inayopatikana tarafani Kalehe jimboni Kivu ya Kusini. Mapigano ambayo yamepelekea raia wengi kukimbia makazi yao na kuacha mali pamoja na vitu vyao vingi. Kuamkia siku ya Ijumaa, leo tuko Jumapili, kuamkia Ijumaa juzi, mapigano pia yalitokea maeneo ya Nyamutwe, Chisheke, Bulemera pamoja na Buhama. Hii yote ikiwa ni nini? Ikiwa ni kujaribu kuweka mambo sawa ili mambo kule Doha ya Kikangara, basi wazalendo waweze kujichukulia mambo yao mkononi na kuweza kusaidia wananchi ambao wako chini ya utawala wa magaidi wa M23 ambao wako wanateseka na kukosa mambo muhimu. Hii ni habari na maelezo ambayo unasikiliza kutoka Baraka1 TV. Nafikiria King Sele, Jide Kizenga Tembele, Kizabe Ayeba, Didode Butoto wako wanatusikiliza vizuri. Tukiachana na hizi mapigano ambazo zimefanyika, haya mapigano pia yaliendelea na kuleta kufanya akse ya Kasheke pamoja na Lemera ambako magaidi wa M23 walikuwa wanajaribu kuingia ili waweze kucontrol barabara ya taifa nambari 2, ikiwa ni mkakati, barabara ya mkakati inayounganisha Bukavu pamoja na Goma kwa kupita hivi kuna Minova na sehemu zingine. Imeacha hali kuwa tete kabisa, sababu wazalendo hawakutaka hii barabara iweze kuwa wazi, ili magaidi wawe wanaajira vitae. Kwa hiyo sehemu hizo moto ulitokea mkubwa sana na wazawaza wanadhibiti haya maeneo yote. Nikichukua pia hili swala la mipaka, serikali ya Uganda baada ya kufungua mipaka yake na Bunagana nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mipaka mingine miwili, serikali katika kikao cha mawaziri, baraza la mawaziri, serikali imeweza kutuma ujumbe maalum kwa Uganda kwamba tunataka maelezo, utuambie sawa, sisi ambao tunashirikiana dhidi ya magaidi wa M23, kwa upande wetu kwanza, pia tunashirikiana dhidi ya ADF NALU. Kwa nini uko unafungua mipaka ambayo tumefunga, unafungulia maadui mipaka? Hii iko na maana gani? Hebu tuambie officially wamewaandikia Uganda, inabidi Uganda itoe maelezo. Sawa. Sababu haiwezekani, hiki ni kwenda kinyume kabisa na utaratibu. Angalau serikali hapa imeweza kuzungumzia kuhusu masuala ya Uganda, angalau licha kwamba mtoto wa Uganda anakuwa iko naitukana serikali na anakuja Kinshasa anapokelewa, anapewa maonere zote, wanakuja Mkongo wanapokelewa, wanapigiwa mpaka lusako, saluti, vitu gani? Unaona? Lakini hapa angalau serikali imeweza kujisimama. Baada ya hichi kitendo kutokea, serikali ya Uganda ikamkamata Thomas Lubanga. Thomas Lubanga ambaye ni mwanzilishi wa kundi la ERC, kundi la kigaidi ambalo linashirikiana na M23. Baada ya kuanzisha vita maeneo ya Ituri, alipigwa vibaya mno. Yaani tu alianza kundi lake na wiki moja wakaanza kulansema maatake dhidi ya FARDC na Wazalendo. Erezma John Luboya Nkashama Johnny, Lieutenant Jenerali gavana wa Ituri pamoja na Jules Ngongo msemaji wa serikali ya Ituri waliweza kutupa taarifa nzuri ambayo ilipelekea kwamba Thomas Lubanga walipigwa vibaya mno, ikabidi akimbilie Uganda. Hii miezi yote tatu alikuwa yuko Uganda. Na serikali, taarifa ambazo tumepata inasema inawezekana kwamba Thomas Lubanga amekamatwa na serikali ya Uganda. Kwa hiyo kukamatwa kwake ilikuwa ili kujaribu kutuliza hii pressure ambayo serikali ya Kongo huenda ingevunja makubaliano ya Uganda na Kongo dhidi ya hii kuwasaka UP, kuwasaka ADF. Unaona?
Naona kwamba wametuliza pressure tu hapa ili pressure itulie, lakini siri zao bado watazidi kuendelea kuwa nazo. So hii ni jambo moja la heri, naweza kusema hivyo. Serikali angalau imeweza kusimama na kuonesha kwamba tuko wapi na hatuhitaji hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo serikali yoyote ile duniani lazima kwanza iwe na maslahi yake mbele. Mimi sijui serikali yetu iko na privilege nini mbele. No. Juu ukienda Amerika, Amerika inakwambia American first. Marekani kwanza. Huwezi sikia leo tu hapa, tuseme hivi, leo tu hapa aseme mwinchi fulani baliua ba Amerika bawili. Useme tu oh ba nani ba seme kwa mfano ba nani ba batu ya nchi fulani baliua ba Amerika bawili. Just kuwaua tu for no reason ama kwa reason yoyote ile. Papa, kesho. No, sio kesho, le même jour utasikia declaration ya États-Unis. Le même jour. Kwa nini hao watu walifanya? Serikali ya États-Unis itaingilia kati na serikali yenu itakuwa sanctionné. Watamwambia kama amleti wale watu waliosababisha mauaji ya Wamarekani wawili, ujue na yeye pia tunawatia muliste rouge. Lakini si ona maelfu ya watu wenye wako wanapoteza maisha. Sasa tujiulize, serikali yetu, kipaumbele ya serikali yetu ni nini? Ni kulinda raia na mali yake, ni kulinda mipaka ya nchi, ni jouissance yenye biko nafanya kudetourner mafranga tu yenye biko nakalia, ama ni kitu gani? So inabidi tu nakuwa na politiki, ndio hiyo mimi naongea kila siku, tu na politiki yenye iko dynamique juu ya nchi. Kama sisi politiki yetu ni hii, ukigusa kwa mkongomani mmoja unagusa Kongo. Sisi tuko na uwezo wa kurompre ma relation na manchi zote za dunia na tutaishi bien bien sana. No. Parce que sisi tuko na reserve ya dunia Kongo. Kwa leo tukisema wana sie États-Unis hatutaki collaboration na wewe. France hatutaki. Nani hatutaki? Nani hatutaki? Wote sana hatutaki. Tutaishi bien. Mais tuko nabadilisha mwa hivi mabangi mingi mkichwa, pombe mingi. Jouissance ndio iko tu mwakili hapo. Pole sana. So hiyo ndio hivyo, imesababisha kukamatwa kwa Thomas Lubanga na tunasubiria tusikie declaration maalum ya serikali ya Kinshasa kuhusiana na Thomas Lubanga. Kitu kingine, Kinshasa inaitupia kidole, inaonyesha kidole M23 kwamba inajiandaa kuishambulia Uvira. Leo ndio mnajua hii swala? Leo ndio mnajua kwamba sema oh biko naipanga kuya Uvira. Sisi tunajua depuis zamani. Depuis zamani biko na envie ya kuingia Uvira M23. Haiko leo. Unaona? Lakini banatamani ila biko conscient que hatutaweza kufika Uvira. Unaelewa? Wanatamani kuingia Uvira, lakini conscience yao inawaambia hapana, Uvira hamtaingia. Uvira hamtaweza kwenda. Juu mkienda Uvira kwamba mna declare vita muwe kubwa yenye hamtaweza. Unaelewa? Kwa hiyo serikali imezungumza hivyo ndani ya kikao cha mawaziri, baraza la mawaziri. M23 iko na jiprepare kushambulia Uvira. Sasa unaona wakati tuko tunazungumza, mko mnazungumza nini na M23 na mko mnafanya nini? Wewe unafikiri mazungumzo ya Doha leo ni Doha ya 5, Doha ya kwanza iliyeshue, ya pili, ya tatu, yani leo Doha ya tano. Nini kinafanyika kule? Hakuna kitu. Unaona? Wazee wako wanaomba ma province mbili na wadiriji. Eski hamjui kama hawa watu wako na akili tu ya kutaka kukata nchi? Si za kufanya wazalendo, hatujali na mambo ambayo mko mnafanya. Yeah. Hatujali licha kwamba wazalendo ni arme ya reserve ya FARDC, lakini mazungumzo yenu sisi huko hayatuhusu. Na M23 Uvira haitakanyagaka mpaka kisi hivi vitaisha. Uvira haitakanyagwa na M23 katu katu. Unaona? Kwa hiyo serikali nyie ondoeni shaka tu. Endeleeni kula bata zenu huko. Kuleni bata. Sisi huko hatulali. Vijana walali, Wanachapa kazi, wanasimama kila kona, wanalinda mazingira yakae sawa. Oh, na M23 gisi mko mnajaribu kuintoxicate watu, mnajaribu kuzungumzia watu, mnajaribu kuconvaincre watu. Nani mwenye ataingia mu regime ya M23? Nani mwenye ata, yani yote mwenye iko najiunga mu M23 akili zake haziko normal. Normal ma biko mu M23 ni bale ba escroc, ba mwizi, ba bandi benye balikuwa naiba mu regime ya Hippolyte Kanambe, bale tu bale ba intouchable, bale ndo biko mu M23. Ushelewa? Donc yote mwenye iko na akili mbovu, akili ya bwizi, akili ya détournement, batu ya PPRD. PPRD yote. Ushelewa? PPRD yote iko mu M23. Mwatabisha abishe, mimi nasema PPRD yote iko mu M23. Juu siaonaga mtu hata umoja wa PPRD mwenye anapinga agression ya Banyarwanda. Hata hapa Uvira tuko na watu ya PPRD hapa. Nani ushamsikia iko napinga agression ya Banyarwanda? Kwenye shefu wenu autorité morale Mandevu Hippolyte Kanambe iko mstari wa mbele mu M23. Sasa we politicien wapo Uvira sijui ba nani wale bosweza tabataje majina. We ni nani? Unaona? Bari maji, Bashadari, Banemi Mwilanya, Bakambere na wengine mpaka Bakatolika, ba Benshole, unaona, ba Ambongo, bote ni batu ya M23. Siri mingi zimetoka Kinshasa, siri nyingi sana zimegundulika, siri nyingi zimegundulika. Ma message za kina Ambongo, unaona, huku naenda zungumza na Hippolyte Kanambe, afanye nini? Nini katafanya sasa hivi? Uvira tuko salama. Tuko salama. Kuna muziki mmoja hivi unasema niko salama wala usijali, tuko bien. Hatuhitaji watu wa kuja kutukomboa. Hatuhitaji ukombozi wote kutoka kwa M23. Hatuwataki. Goma tu kwenye mko pale, sawa? Mfanye tu vote. Si mko Goma na Bukavu na sehemu zingine. Fanyeni vote tu, aseme raia mnatutaka ama hamtutaki. Haya, msikie tuambie. Tuambie hatuwataki. Memoni mko mnalazimisha watu nani wawataki. M23 oye. Ase M23 enyanya ye yo batu ababapendi M23. Les gens ne veulent pas de vous. On vous déteste. On vous aime pas. On n'a pas besoin de vous. Vous êtes des criminels, des violeurs, des voleurs, des pilleurs. C'est ça, vous, M23. Tolingi bino te. Aucun Congolais, un vrai Congolais, qui a besoin de vous. Aucun. Nous sommes tous derrière le chef de l'État, le président légitime élu. Tunasubiria ifike manda yake ya mwisho atoke, tumpe kiti mtu mwingine. Sasa shida iko wapi? What's your problem, M23? Nobody likes you in DRC. Soki bolingi bosala démonstration moko. Hein? Si vous voulez faire une chose, appelez tout le monde, Bukavu et Goma et tout consort. Et puis demandez celles qui aiment M23 qui lèvent leurs mains. Et vous allez voir combien qui vont lever leurs mains. Et ceux qui ne nous aiment pas aussi, qui restent calmes. Vous verrez combien de gens qui vont rester calmes. On n'a pas besoin de vous. Malgré nyonso bosala, ba effort nyonso bosala, ba mensonge, ba nini, ba théorie bosala, mais kaka Nzambe ye moko ayebi. Biso ba Congolais tolingi bino te et tokolinga bino jamais. J'ai dit jamais. Ningejua pia Kinyarwanda, ningesema Kinyarwanda.
Oh, imana yanje. Banasemaga atubakundi. M23 atubakundi cyane, atubakundi. Oya, atubapendi. Atubapendi bwana. So Uvira tuko salama, wala msijali ndugu zangu. Licha ya serikali kuwa inquiete na Uvira, wao biko na prepare kuingia Uvira, me mzee William Amuri ya Kutumba iko pale. Foka Mike iko hapo, sio kama asharudia. Na wengine wote wako hapa. So Rene iko hapa, Makanaki iko hapa, Kashumba iko hapa, wengine sana. So nguvu iko pamoja. Hii ni Baraka1 TV na tushie kwanza hapo.